Hapa tuko Terminal 3 tayari kabisa kwa ajili ya safari kuelekea nchini India. Mimi naitwa Mwana Hamisi Simai kupitia Excel TV. Hebu tuwasikilize wanafunzi hawa wana shauku gani, wanaenda kuchukua kozi gani kupitia taasisi hii ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link. Mambo vipi?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Henrik Mushi.
Henrik Mushi.
Ndiyo.
Tueleze watu tupate tujue. Kumbe Tanzania tunao vijana ambao wanatoka wanaenda kusoma na kurudi nchini. Angalia kamera.
Siku ya leo nashukuru Mungu, naelekea nchini India. Naelekea chuo kinachoitwa City University kilichopo Punjab. Yes, naenda kuchukua kozi yangu kwenye masuala ya Bachelor in Radiology and Imaging Technology. Yes.
Kwa nini umeamua kuchagua kozi hiyo?
Nimechukua kozi hiyo kwa sababu nimeona ni kozi yenye wigo hapa nchini kwetu, kwa sababu pia ni kozi ambayo ina wataalamu wachache kiujumla katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Kwa nimeona ni kozi ambayo itanisaidia mbeleni kupata kazi na kusaidia pia kuongeza wataalamu katika nchi ya Tanzania.
Safi sana. Hebu niambie, unatarajia kurudi nchini na kuja kulisaidia taifa lako kwa namna ipi?
Kwa kweli nikimaliza masomo yangu nitarudi nchini, naambia wazazi wangu nitakaporudi nitakuwa nimejipanga vizuri na nitakuwa pia, kama tunavyojua nchi ya India ni nchi inayofahamika kwa ujuzi mzuri katika masuala ya afya.
Yes. Zungumzia kidogo Global imekusaidia sehemu gani pakubwa sana ambapo wewe unahisi huu ni msaada mkubwa kutoka kwa Global Education Link?
Kwa kweli Global wanasaidia sana sisi wanafunzi. Since ukifanya application mwenyewe inakuwa ngumu sana, na Global wanakurahisishia vitu vingi kwenye process za kupata visa, kwenda ubalozini, all those processes kwa kweli Global inasaidia na zinakuwa rahisi. Na mpaka siku ya leo nilipofika, kwa kweli mambo yameenda vizuri.
Asante sana.
Yeah.
Safari njema. Naona umeshika zako pasipoti hapa, kila kitu kiko tayari kwa ajili ya safari.
Yes. Ndio.
Mimi nikutakie kila laheri na muende salama, mrudi salama.
Ndio. Ndio.
Niko na Lukman pia.
Asante sana.
Lukman yuko na yeye tayari kwa ajili ya safari. Mambo vipi?
Poa.
Hebu tuambie unajisikiaje kwanza kukamilisha mchakato wa safari yako ya kuelekea masomoni nchini India?
Nafurahi sana kwanza, haikuwa rahisi kwa sababu tumetoka mbali. Nilipomaliza form 6 nilikuwa nasubiri matokeo yatoke ndo nianze shughuli, lakini kumbe sio lazima matokeo yatoke. Global Education Links wanaweza kukufanyia application mapema kwa chuo unachokitaka, na pia kama upo katika dilema, maybe una two courses ambazo hujui unataka kwenda kusoma ipi, Global Education Links ipo kwa ajili ya kukusaidia kujua kozi ipi ambayo itakusaidia mbeleni, inayokushauri kozi ipi ni nzuri katika kozi ambazo unazitaka.
Nataka kufahamu mambo matatu tu kutoka kwako.
Naam.
Jambo la kwanza, niambie unaenda kusoma chuo gani?
Naenda kusoma chuo kinaitwa Lovely Professional University ambacho kipo India, sehemu panaitwa Punjab.
Okay.
Yeah.
Umekiona chuo cha Lovely Professional?
Yeah, nimekiona, nimekifuatilia.
Kina uzuri gani?
Ni kizuri sana. Yeah, facilities zipo nzuri pamoja na grade yake ambayo yani inaonyesha grades nzuri za wanafunzi. Yeah.
Swali la pili, unaenda kuchukua kozi ipi?
Naam. Naenda kuchukua kozi inaitwa Bachelor of Computer Science Engineering.
Bachelor?
Of Computer Science Engineering.
La mwisho kabisa kutoka kwako, nataka kufahamu matarajio yako ni yepi baada ya kukamilisha masomo.
Naam.
Twende kazi.
Baada ya kukamilisha masomo, kwa sababu kupitia Global Education Links nimepata taarifa nzuri kutoka kile chuo, na inasemekana kwamba kile chuo kuna wageni kutoka kampuni mbalimbali ambazo zinaweza zikakufanya wakakuendeleza kimasomo. Na pia natumai nikimaliza miaka yangu, maana ni 4 years, natumai baada ya kumaliza miaka yangu 4 nitarudi Tanzania kwa ajili ya kutumikia taifa langu.
Safi sana. Mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Tukutane katika graduation hapa hapa Tanzania, si ndio?
Inshallah. Kweli.
Mambo ndo hayo bana. Kuna vitu vingi ambavyo vinaandaliwa, vinapikwa hapa nchini Tanzania na kisha vinakuja kwa ajili ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Bado tuna vijana wengi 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 sana ambao wanategemea kutoka hapa nchini Tanzania kwenda kusoma katika mataifa mbalimbali nje ya nchi kwa lengo la kuweza kuchukua ujuzi na kuuleta hapa nchini. Kupitia Global Education, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kila Mtanzania ambaye anahitaji kwenda kusoma nje ya nchi katika vitivo mbalimbali, afya, sanaa, biashara, engineering, basi anahakikisha anapata chuo na kuja kusoma. Hawa ni vijana ambao ni baadhi yao, lakini tuna wengi ambao utaweza kuwaona wakiendelea kusoma nje ya nchi kupitia Global Education Link. Niko na wewe, naendelea kutufuatilia ili uweze kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na wanafunzi hawa.